Ukitizama katika nature, vitu vyote vina tabia ya kuzaliana, kukua na kuongezeka. Ukiwatizama njiwa wa porini, miti ya nyikani, binadamu wanaoishi, mimea, matunda na hata wanyama wa mbugani, vitu vyote hivi vina siri moja katika sehemu ya uumbaji wake. Na siri yenyewe ni hii. Vitu vyote hivi ukivichunguza vizuri, utagundua vimebeba mbegu ndani yake inayotoa fursa ya kuzaliana na kuongezeka. Yote hii ni kuhakikisha kuna kuwa na mwendelezo wa mmea, mnyama, mti au binadamu kutoka kwenye chanzo cha awali ambacho ndiyo mzazi au asili ya kitu hicho. Na hii ndiyo sababu ya hata mimi na wewe kuwepo leo hapa tulipo. Wote sisi ni zao la matokeo ya kanuni hii. Kanuni hii pia inatawala katika uhai na maisha ya viumbe hivi, ikiwemo na vitu wanavyohusiana navyo. Mfano, tukichukua mti, lazima kiwango cha kimo chake kikue au kuongezeka. Lazima idadi ya matawi igawanyike na kushamiri. Lazima kiwango cha virutubisho vitumiwavyo na vizalishwavyo viongezeke. Na ni lazima kiwango hichi kiendelee kuongezeka kadri mti unavyokuwa. Kipimo hichi pia hutumika kwa binadamu au mnyama au kiumbe hai kingine chochote. Hata hivyo, linapokuja swala la hela, hela nayo kikanuni ina tabia inayofanana na hii. Kutoka kwenye chanzo cha awali, hela nayo ina uwezo wa kuzaliana, kukua na kuongezeka. Kama mtu atakuwa na maarifa ya kujua kuirutubisha hela hiyo ili impe hayo matokeo. Na hapa ndipo kunapowachanganya watu wengi na kuwafanya wabaki maskini wa kutupwa. Maana wao huitizama hela kama kitu tu cha kutumika na kuisha. Kumbe hela kwa namna vile ilivyo, kitabia haitofautiani na mbegu. Kiufupi, hela yoyote uliyoshika mkononi mwako ni mbegu, ikiwa na maana ina uwezo wa kupandwa sehemu, na kama ikitunzwa na kuhudumiwa vizuri, ina uwezo wa kumea, kukua na kuzalisha mazao ya pesa nyingine nyingi zaidi. Unapaswa ufahamu kila hela ina hii tabia, na ndiyo maana vile vile kama mbegu usipoitunza na ukaila hela yote, basi huo ndio unakuwa mwisho wa hela hiyo kwako. Sasa hapa swali linaweza kuwa ni je, nifanye nini katika mabano ya maisha yangu ili badala tu ya kuwa nagawanya, kutoa na kupunguza hela zangu, basi yamkini nijue na niweze kuijumlisha na kuizidisha hela yangu ili iweze kuongezeka, iweze kuzaliana na mwishowe iwe nyingi. Huu kiufupi ni mchakato, hauwezi kulala na kuamka tu na ukawa na hela nyingi. Cha kwanza kabisa, kwa mtizamo wangu, inabidi uwe na shughuli itakayokuingizia kipato cha hela. Shughuli hii aidha iwe umefunzwa nyumbani au umefunzwa shuleni au umejifunza wewe mwenyewe ukubwani. Maana shughuli hii ndiyo itakayofanya kazi ya kukupatia shilingi na hela za mwanzoni. Hela ambayo sasa ikiwa inaendelea kuja utaweza kuitumia kukua na kuongezeka kiuchumi. Maana jambo la msingi katika hela hii, ndipo sehemu unapaswa kujifunza kutenga pembeni kiasi cha pesa ambacho mwanzo kitakuwa akiba na baadaye utakifanya mtaji. Mtaji ambayo ndio mbegu. Mbegu itakayokufanya uzalishe hela nyingine na kutimiza malengo yako kadri muda unavyokwenda. Sasa shida ya kwanza kubwa hapa, watu ni hawajui namna ya kusevu hela. Mara nyingi watu wengi hutumia kila hela walioingiza na hawawezi kuweka pembeni hela ya akiba ili waweze kujenga mtaji. Na sababu zao ziko nyingi. Kila siku mshahara ni mdogo, hautoshi. Tangu wakiwa vijana, kila siku majukumu ni mengi. Tunailalamikia aidha serikali au ndugu zetu au mazingira yetu ya familia tuliyokulia. Tunachosahau ni kuwa mtaji wa kuanzia sio lazima uwe mkubwa. Unapaswa tu kutosha kufanyia kitu fulani, kitu ambacho kinaweza tu kuzalisha kiasi fulani cha hela kama faida. Lakini ukiwa ni mtu unayeweza kusevu, ukishapata hako kamtaji kadogo, hiyo ndio safari utakayoanza nayo. Hiyo ndio mbegu itakayovutia mazao ya hela nyingi nyingine kuja kwako. Taratibu taratibu, kama mchakato kutimiza kanuni ya kuzaliana na kuongezeka. Ukishakuwa na mtaji, kipengele cha pili na muhimu zaidi ni lazima utafute shughuli sasa ambayo utaiweka hela yako hiyo ya mtaji kidogo na kidogo kidogo itakuzalishia na kukuvutia hela nyingine tena na tena na tena. Kanuni inayoongoza hapa ni moja. Sharti ni lazima shughuli hiyo iwe ni ile ambayo unaofahamu na uelewa nayo. Je, ni ufugaji? Je, ni biashara ya mahitaji ya msingi? Je, ni biashara ya pesa? Je, ni kilimo? Je, ni hati fungani? Je, ni mifuko ya uwekezaji wa pamoja? Je, ni uchimbaji madini? Maamuzi yote haya ni ya kwako kulingana na ufahamu, uzoefu na uelewa wako.
Marufuku tu ni usiweke hela yako katika kitu ambacho haukielewi vile kinafanya ili kuongezea hela yako. Kipengele cha tatu kitakachokufanya sasa ukue ni kurudia mchakato huu kwa ufanisi zaidi, huku ukiwa makini usipoteze mtaji na kurudi sifuri, ukalazimika kuanza upya. Kwenye kila kiasi cha pesa unachozalisha, sevu hela kiasi pembeni. Tengeneza mtaji kutumia kiasi hicho, then wekeza kwenye kitu unachokijua ili kuzalisha pesa nyingine zaidi. Endelea kurudisha pesa uliyoitengeneza kwenye kitu unachofanya ili uendelee kuongeza mtaji, kuongeza mzunguko na kukuza kile unachozalisha. Pia usisahau kuficha hela sehemu, ili ikitokea mambo yamekwenda mrama, uwe bado na mbegu ya kuanzia na kunyanyuka. Sasa ili ufanikiwe kutengeneza haya niliyosema hapo juu, kuna masharti ni lazima uyazingatie kama msaafu wa dini linapokuja katika swala la hela. Kwanza, siku zote ni lazima uishi chini ya kipato na faida unayotengeneza. Kama unatengeneza 500,000, ishi maisha yako kwa 300,000 ili uweze kuweka akiba ya 200,000 pembeni. Sharti la pili, hata kitokee nini hautakiwi kula mbegu ya mtaji ulionao, maana bila mbegu hakuna mazao, bila mtaji hakuna biashara. Tatu, zingatia usimamizi mzuri wa hela na biashara yako unayofanya. Usimamizi mzuri utakufanya uweze kusimamia vizuri mahesabu ya biashara na kipato ukipatacho kwa kazi ya mikono yako. Nne, epuka kufanya au kukazania mambo ambayo hayakusaidii kukuza au kulinda hela yako. Mfano, badala ya kukazana na biashara unayoifanya, haitakiwi uwe bize kufanya starehe, kutangaza maisha yako ya kifahari badala ya kutangaza biashara yako, au kujikweza na kujinyanyua katika mambo ambayo hayakuzi mtaji, biashara wala shughuli yako. Haya ndio magazijuto ya utajiri. Ukishafahamu kanuni zake, ukaziheshimu, kuzitunza na kuzifata, basi utajiri kwako ni swala tu la muda. Asante kwa kunisikiliza. Tafadhali share video hii kwa wale watu unaodhani watafaidika kwa kutizama video hii.